Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Wanafiki ukipenda hypocrites ambao wako kwa hii serikali ya William Ruto, siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi Mei mwaka huu mwaka 2026 walikongamana katika hoteli ya Safari Park Nairobi kwa minajili ya maombi ya kitaifa, kipenda National Prayer Breakfast, wakiombea suluhisho la matatizo ambayo yanawakumba wananchi, kipindi ambapo wao wenyewe ndio wako na suluhisho. Unajua hawa wanasiasa wameiba pesa za mwananchi, ushuru wa mwananchi wameiba tangia walipoingia madarakani, kuniradhi, 2022, na tunapokaribia uchaguzi wa 2027 wameanza kuleta vifungu vya Biblia ili kuchanganya wananchi. Hii serikali ndio imeua vijana. Hii serikali ndio imeangamiza wananchi. Kipindi cha maandamano wakilalamikia gharama ya maisha, wakilalamikia bei za mafuta, wakilalamikia ushuru mkubwa. Hii serikali ndio imeweza kukopa madeni na hayo madeni hayajulikani yanavyotumika. Hii serikali ndio inatusi viongozi wengine wa upinzani eti wanakula na kunyamba, lakini sasa hivi wameita maombi ya kitaifa eti kuombea taifa letu la Kenya. What an hypocrisy! Unafiki ulioje! Unafiki! Pesa zimetumika hapa kuanzia National Assembly, tukienda Senate, tukienda rais, tukienda judiciary, wako pale viongozi mbalimbali wa Kenya wako pale ama walikuwa pale, eti wanaombea taifa liweze kupata suluhisho, wanaombea taifa ili milango ya ajira iweze kufunguka. Unafiki, unafiki. Like now nimemuona director wa NCIC akisema kwamba anaombea bei za mafuta ziweze kushuka. Wanasiasa wameanza kutumia maombi vibaya jamani. Can we listen?
Jesus, that you will intervene even in the leaderships of the world, and much more so with the kind of challenges that we are encountering globally. Kenya not spared. The other day, my Father and my God, we found ourselves in the same global challenge of fuel shortage and many other challenges. Father, we pray for your intervention in this aspect in the name of Jesus.
Believe in God. Let's believe in ourselves. Let's believe in our country. You know, I once asked a journalist, a senior journalist friend of mine, why it is very rare to find a headline talking about some success. That always in the headline is about negative things, things that have gone wrong, something that has happened that is wrong. This journalist told me that, you see, bad news sells. Good news doesn't sell. Oh. So, when you read the headlines, just know that there are people who are doing their business. And for their business to succeed, they must write about bad news because that's how it sells. The bad news you read in the headline is not the whole story. It is the story to sell the newspapers.
You will not see the good news in the headlines. And I have no doubt in my mind that it doesn't matter how many headlines are written that Kenya is going in the wrong direction. This country will never go in the wrong direction. This nation.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza. Tumekaribia uchaguzi, tumeanza kulishwa mkate wa kiroho. 2022 these same politicians walitumia maombi kuingia madarakani, na wamegundua kwamba maombi ndiyo yatawarejesha madarakani, kwa sababu wanasema kwamba msamehe adui yako. Pale waliweka yale maombi ya kitaifa ili kama kuna wanasiasa ambao wanachukiana wasameane. Anyway, nitakueleza kwa undani. This is hypocrisy, unafiki wa hali ya juu. Wezi, wauaji, waporaji wa mali ya Wakenya wamekongamana, eti wanaombea taifa, eti wanaombea matatizo ambayo Wakenya tuko nayo yapungue. Hypocrisy. Ladies and gentlemen, kuna mama mmoja ambaye tulikuwa tunaomba tusaidie, tafadhali. Huyo mama ni nyanya Bikzee, na nyumba ambayo ako nayo si nzuri. Tafadhali ninaomba, nyumba ambayo ako nayo si nzuri, kuna nyesha ndani, haswa kipindi hichi cha mvua. Ninaomba tumwekee kanyumba kadogo between 28 iron sheets ama 30, depending vile ambavyo mtaniambia. Tulianza hili zoezi jana usiku saa 2, and with me here I have 10,500. Sijawahi danganya. Nimepokea 10,500 zile ambazo nimekusanya, sio mtu mmoja ndiye ametuma, watu ni wengi, na haya ni mabati 9. Tafadhali ninaomba tumsikilize huyu mama.
Nkoro kurusia Gesare, mnaona nyumba inazeeka kwangu mimi, hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia, mnisaidie, mkubali mnisaidie. Hakuna mtu anaenda kusaidia mimi, eh, hakuna mtu hata mimi nakaa peke yangu, mimi nakaa tu. Kama mnasaidia, mnisaidie tu, mnisaidie haki. Kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Lucia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Ninaomba tuweze kumbadilishia huyu mama. By the way, sio hatuwezi tukasema eti kwamba sasa hivi ndiye anaenda kulea. Hapana, huyu mama alishamaliza kulea. Bwana yake alifariki kitambo, yuko na mtoto mmoja, hayuko sawa hivi, lakini sasa huyu kijana mwenye hayuko sawa hivi yuko na wajukuu, yani yuko na watoto wake sasa ambao ni wajukuu wa huyu mama. Huyu mama ndiye analea hao wajukuu, na mke wa huyu kijana wake alifariki na yeye. Sasa ndio maana huyu mama analea wajukuu, na aka kanyumba ndiko wanaishi na wajukuu. Ninaomba tafadhali tumbadilishie mazingira, bati moja, mabati mawili, mabati matatu, angalau tuweze kusaidia mama. Bati moja ni 1100. Ninakuomba karibu tusonge mbele. Unafiki, na nina imani ni kwa sababu gani ninasema ni unafiki. Mimi sipingi maombi. Maombi ndiyo yalifanya mimi nikapona. Maombi ndiyo yamenifanya mimi hata mimi nipo hai. Mimi sipingani na maombi. Tafadhali, do not misquote me. But what these leaders are doing with prayers, it is hypocrisy. Nimeona kiongozi mwingine akisema kwamba wewe kama unaenda kanisani na hutaki kusamea kiongozi, Hautaki kusamea wale viongozi ambao wamekosea, hayo maombi yako ambayo unaomba hayatafika juu mbinguni. Sasa unaona jinsi ambavyo wanajaribu kutumia maombi vibaya. Eti wanasiasa wametuibia pesa tangia 2022, wameua Wakenya tangia 2022, wamekopa madeni tangia 2022, hawajaundia Wakenya ajira tangia 2022, wameharibu uchumi tangia 2022. That we should forgive them because we are going to church. Hypocrisy.
The scripture read before us that if you are taking your gift to God at the altar and you remember that there is something between you and your brother, leave it there and then go back and settle that. Do you know what that means? No matter how much you go to church or you go for night prayers, you pray until morning, as long as you don't forgive, those prayers go nowhere. They just stop in a ceiling. He says, first go, settle with your brother, then come and offer.
Ladies and gentlemen, hata Mwenyezi Mungu hawezi akakubali kipindi ambapo upo na madaraka na unatumia ile madaraka vibaya. This is the same regime ambayo iliweza kuua Wakenya 2024. Wakawaita treasoners, eh? Ilikuwa inaitwa treasons. Watu ambao ni wahaini. Walikuwa wanataka kupindua serikali. Wale ambao walikuwa wanaandamana wakitaka bei ya mafuta iweze kushuka. Hii serikali ndio imeharibu uchumi. Nataka kutuambia eti kwamba vijana ambao waliahidi kwamba watawapea ajira hawajaweza kuwapea, eti sasa tuwasamee kwa sababu tunaenda kanisani. Wacha nikuambie hivi, Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu chake cha Biblia anasema kwamba ukiahidi tekeleza, usitumie ama usiongee uongo. Hii serikali ya William Ruto iliweza kuahidi mambo mengi kipindi cha kampeni. Tutapeana ajira, hatutaongeza ushuru, hatutaua, wakasema tu kwamba watatumia madaraka yao vibaya. Yale yote ambayo walisema wameyafanya kinyume. Sasa wamekimbilia kanisani kusema eti kwamba as long as we go to church we must forgive wale ambao wametukosea. We forgive, but hatuwezi tukaruhusu tena waliotutesa kuendelea kushikilia madaraka. Mnafiki ni nani? Hypocrite. Mnafiki ni mtu ambaye anayasema au kuonyesha jambo fulani hadharani, lakini matendo yake yanaenda kinyume na anachosema. Very nice. Kwa mfano, mtu anayehubiri uadilifu lakini yeye mwenyewe hafuati maadili hayo, anaweza kuitwa mnafiki. Hypocrites. The same same regime wakasema kwamba hatutatumia madaraka yao vibaya, hawataua wananchi, watamaliza corruption, hawatatumia pesa za wananchi vibaya. Hayo yote wameyafanya. Those are hypocrites. Hii serikali ndio iko na suluhu ya matatizo ambayo yanatukumba sisi: kuunda ajira, kupunguza bei za mafuta, kupunguza wizi, kupunguza mauaji. Lakini hawafanyi hayo yote ili kuweza kutafuta suluhu, kutafuta jibu. Kitu ambacho wanatuambia tuombe ili yale matatizo ambayo tuko nayo yapungue. Ladies and gentlemen, as I wind up, hii serikali ndio imeongeza ushuru, levies kwa mafuta, kilichofanya mafuta yamepanda bei. Sasa wanatuambia tu kwamba tuweze kuomba ili mafuta yapungue bei. Hawa wanasiasa wanatumia maombi vibaya. I'm telling you the truth. Sijui wazo lako ni lipi? Unahisi Hii serikali si inatumia maombi vibaya ama vipi? Mwenyezi Mungu akubariki. Continue subscribing, continue liking our videos. Tafadhali tusaidie huyu mama, ninakuomba.